Makofi kwa Junet.
Haya. Josiah untie. Josiah untie. Nikisema ODM mnasema nini? ODM. ODM. Mnataka power? Haya. Sasa, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, my party leader, Dr. Oburu Oginga, Mama Ida, Canon Dr. Ida Odinga, Her Excellency, Ambassador, na wabunge wenzangu wote na Uyoma, Josiah, Bwana asifiwe. Mimi nimefunga, sitaki kulumbana na watu leo, lakini na machache ya kusema. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, mimi nakuja kupongeza Dr. Ouma Oluga kwa kuchaguliwa kama Principal Secretary. Mimi nakumbuka na nilikuwa na baba, nakumbuka kimakini ya kwamba mkiongea na baba kuhusu mambo ya SHA, kuhusu mambo ya hospitali, wakati hiyo ndio ulianzisha SHA, na baba alikuambia ya kwamba ako na kijana mzuri sana ambaye atakusaidia kazi. I was there myself. Na baada ya hiyo ukaajiri kutoka ODM watu 14 kwa sababu ya serikali ya broad based na kwa sababu ya inclusivity. Hawa kuna wengine wanaleta porojo ndani ya ODM, wanasema ya kwamba ati wale watu wameenda kwa serikali ya broad based kutoka ODM wameenda kivyao. Nyinyi mnajua baba, mtu wako kwa ODM anaweza ingia serikali nyingine bila baba kukubali. Si baba atakumaliza hapa duniani kama angekuwa. Hawa watu walitumwa na baba, wakiwemo pamoja na Dr. Oluga. Hawa ni watu wa ODM ambaye wako ndani ya serikali ya broad based. Mtu yeyote asilete porojo ya kwamba kuna mtu ameingia serikali kivyake. Lakini wasisahau pia mambo ya chama. Hawa pia wakumbuke ya kwamba ODM iko na hii negotiations ikifanyika kuna appraisal. Wakumbuke chama, wafanye kazi ya chama, Your Excellency. Saa nyingine wanasahau chama. Ya pili ni mambo ya 10 point agenda. Mimi nimesikia wenzangu wakisema ati tarehe 7 ndio mwisho ya 10 point agenda. Kama wewe birthday yako ni tarehe 7 ama siku ile wewe umeoa ni tarehe 7, hiyo ni mambo yako. Hii karatasi ambayo imesainiwa na baba na President Ruto inasema tarehe 7 ni first anniversary ya hiyo maktaba hiyo ambayo wameandika. Na siku ya Tuesday, sio ile yetu ya ile siku ya Tuesday hii tutakuwa na mkutano ya parliamentary group ya chama ya ODM na chama ya UDA ukiongozwa na President Raila Amolo. Sasa hii ni nini hii? Na President William Samoei Ruto na party leader wangu Dr. Oburu Oginga, tutaambia Wakenya wote ile mambo ambayo 10 point agenda imefanya hapa Kenya. Wale watu ambaye wanataka kuendesha mambo ya chama kwa street, vile Dr. Otiende amesema, sisi kama chama hatuwezi kufanya vitu ya chama kwa barabara ama kwa street. Tuko na organs ya chama ambayo wanafanya uamuzi katika chama yetu. Na vile Otiende amesema, chama imefanya uamuzi ya kwamba tutaanza structured negotiation na chama ya UDA. Na sasa tukifanya structured negotiation ndio tutasonga mbele. Na Tuesday tutaeleza Wakenya vile mambo ya 10 point agenda imekamilishwa. Na Wakenya ndio wataona kazi nzuri ambayo watu wamefanya. Hapa Kenya kuna shida. Wale watu ambayo walikuwa juzi dikteta wananyanyasa Wakenya, walikuwa wanaumiza Wakenya, ndio leo wanajifanya kama hawa ndio heroes. Your Excellency, tuko katika maeneo timamu, akili iliruka zamani mpaka tukaimpeach yeye bungeni. Sasa sisi ni chama kubwa. Sisi ni chama kubwa.
ODM ni chama kubwa, itaungana na chama nyingine ambayo ni kubwa kama ya UDA. Hatuwezi kuingia kwa vyama ndogo ndogo ya vijiji kama DAP, sijui DCP, hizo ni vyama vya vijiji, hatuwezi kukaa nao chini. Sisi ndio tuko wengi katika bunge kama ODM, tuko na zaidi ya wabunge 90 na tutahakikisha ya kwamba 2027 ODM bado itakuwa na wabunge wengi katika bunge. Sasa sisi sio kama zamani. Hii ni ODM mpya. Sisi tunatafuta power, hatutafuti sasa vitu ndogo ndogo. Vitu ndogo ndogo tumewachia DCP, tumewachia DAP, tumewachia Wiper, sijui watu aina hiyo. Tumeelewana? Josia, tumeelewana? Sasa mimi nataka niseme hivi ya mwisho. Kama minority leader ya bunge ambaye anaongoza wabunge, wangapi wanasema ya kwamba vile tumeidhinisha party leader wetu Dr. Oburu Oginga aendeshe mazungumzo na UDA, wangapi wanaunga mkono nione? Ya mwisho, ya Excellency, kuna kazi mingi inafanyika huko Migori pale mimi natoka. Na mimi huko Migori, ya Excellency, mimi pia ni elder. Na tunataka kushukuru wewe kwa kupatia mama wetu afanyie wananchi ya Kenya kazi kama ambassador. Yeye ni mtu ya Migori. Kuna mabarabara nyingi inajengwa Migori, kuna damu inajengwa huko Migori, stima inawekwa, markets inajengwa. Sisi development ya mwisho tuliona ilikuwa ya ukoloni. Sasa kuna stadium kubwa inajengwa huko Migori, karibu na hapo kwa constituency yangu. Your Excellency, nataka utoe executive order in consultation with the county government. Hiyo stadium sasa tunataka tuite Mama Ida Odinga Stadium. Ndio watu wa Migori watafurahi na mimi, Your Excellency. Kwa hayo machache, Mungu awabariki. Tutarudi tena hapa, msiwe na wasiwasi, chama iko imara, tutapambana mpaka dakika ya mwisho na tuhakikishe ya kwamba tuende kwa serikali.
Asante sana, Elder Junet. Dr. Paul Otuoma, Governor, just 1 minute.
Asante sana, asante sana watu wa Siaya we, asanteni sana. Mheshimiwa Rais, vile nimekueleza kule tukiwa Bondo, mimi ni jirani hapa na my party leader aliweza kunialika na nikaitikia, na imenikumbusha sana wakati baba alikuwa, wengi mnajua hapa, sherehe zote za hapa mimi nilikuwa nakuja. So hiyo uhusiano tutaendelea kuwa nayo. Mheshimiwa Rais, nakukumbuka tu kitu moja, kwa sababu najua pia utakuwa Busia hivi karibuni, na mimi nakushukuru na invite watu wa hapa. Ile tu jambo nakumbuka, mtu ameongea hapa mambo ya kupita, sisi tulikuwa tunaenda Canaan na baba, na ukasema tupite Singapore, na mimi nikakumbuka Mheshimiwa Rais, sijui ni bahati tu ama ni mambo kidogo imeshikana. Wakati nilichaguliwa kama gavana, kuna kitabu moja nilinunulia baraza langu la mawaziri, ilikuwa inaitwa From Third World to First World, na nikaona hiyo mambo vile umesema vile baba alikuwa.